Karibu Tuzo Online.
Comme je viens chaque jour de Kimbiji, c'est presque une heure et demie d'ici. Donc.
Anatoka anaishi mbali Kimbiji huko karibia lisali moja na nusu. Kwa kweli mumsamehe sana, haya sio nizamu kuwaweka muda wote huu, lakini sababu alikotokea ni mbali.
Ok. Là, les joueurs de mon équipe Yanga, ils sont très fatigués. C'est une réalité. Ils sont fatigués parce qu'il y a eu vraiment une succession de matchs. Nous avons eu deux matchs durs, surtout le match de...
Kwanza kwa timu wana uchovu, wachezaji wana uchovu sababu tulishinda, ila na mechi nyingine ya ZALAN ukija kuangalia mechi zilivyofuatana hivyo imewapa wachezaji muda mgumu sana sababu wamechoka, na mojawapo ndio uliona Aucho alitolewa kwa kuumia baada ya dakika 20, ilikuwa ni saini pia ya uchovu ndio imesababisha hiyo kuumia. So kiukweli wachezaji wamechoka kutokana na
Lakini mes joueurs, nous sommes tous responsables. Et
ficha nyuma ya hicho ulichokisema kama kalenda ndio imemfanya ajifiche, aishukue kama pretest, sio. Isipokuwa yeye amejibu kwa swali ambayo alioulizwa, mumejiandaaje? So na yeye kasema tumejiandaa hivi na hivi, lakini kuna uchovu. So ina maana asiseme kama kuna uchovu, sawa? Wote tunajua kabisa kama mechi baada ya siku tatu mechi, baada ya siku tatu mechi, na wale pia ni binadamu, sawa? Kingine, kwa nini ajifiche wakati kuna mechi amepoteza? Ili aseme anachukua hiyo ndio sababu ya kujificha, sababu amepoteza mechi. Hajapoteza mechi, lakini ni ukweli ambao amesema kwa jinsi alivyoulizwa. Kwa kurejea kwa Kisinda, sababu ni mchezaji ambaye ataongeza kitu kingine kwenye timu na atarudia atakuwa kwenye ubora wake kama aliokuwa nao kabla ya kwenda Morocco. So kiukweli ana furaha ya kurudi kwa Kisinda. Atapumzishwa kwa mfano kama hivyo Aucho kaumia, Morrison kaumia na Juma naye hata mechi ya mwisho naye pia aliumia. Kuna wachezaji wengine ambao nao watapata chance ya kucheza hiyo mechi, ila lazima ataangalia namna ya kupanga kikosi kisiwe kikosi ambacho sio, ili kupata matokeo mazuri.